Serikali imewachoka.
They are so tired in their families.
Bwana Yesu asifiwe sana.
In the name of Jesus.
Imewachoka kabisa, wameamua kuwaacha kabisa.
So tired. They need to live again.
Kuna vibaka ambavyo ukimpeleka polisi wanasema huyu jamaa tumesha, yani kwa mwezi huu amekamatwa mara 3.
There is thief when they've been taken the police, they say, I'm so tired with this.
Haleluya.
Hallelujah.
Na akikamatwa anapelekwa tu akafyajie pale, akafyajie huko posta, baadaye mwambie ondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
In the name of Jesus.
Kwa nini wamemchoka? Yeye anaangalia huyu jamaa tumfanyie.
Hallelujah.
Kuna familia itakuelekeza kusali.
There is family how to pray.
Bwana Yesu asifiwe sana.
In the name of Jesus.
Si unaona jinsi Mungu alivyo, maelekezo yalivyo.
Have you seen the way God how to tell you?
Unaweza kupata maelekezo mazuri ama maelekezo mabaya.
You can get a good sense or bad sense.
Bwana Yesu asifiwe sana.
In the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Pia kuna maelekezo ya mizimu.
Again, there is servant of ghosts.
Haleluya.
Hallelujah.
Yes, kuna maelekezo. Yaani unaweza kuona mtu anaishi duniani lakini huyo kapata maelekezo kwa mizimu.
You can see a person staying this earth, but she has or he has a sense of ghosts.
Haleluya. Kuna mtu anaishi maelekezo yake kaipata kwa waganga wa kienyeji.
There is a people who gets in the ghost of places.
Bwana Yesu asifiwe sana.
In the name of Jesus.
Kuna mtu anaishi maelekezo yake anaipata kwa majini, majini ndio anampanda kichwani na muelekeza.
There is a people who stay in the centers in grave, desert, or
Haleluya. Sema amina.
amen.
Haya yote ni maelekezo. Sema yote ni maelekezo.
All these are saints.
Haleluya. Ndio maana nataka nikwambie leo uwe makini na maelekezo.
Hallelujah. And that's why today to tell you how to be, how very well in saints.
Ukielekezwa vibaya utapotea.
When you be bad on saints, you lost.
Ukielekezwa vizuri utafanikiwa.
When you be good on saints, you will be winning.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema amina.
Say amen.
Katika maisha yako angalia ni nani anayekuelekeza.
In your life, look who sent you well.
Ni nani anayekupa maelekezo ya maisha yako ama ya ndoa yako ama ya vitu unavyofanya.
Who gives well on your saint life or in your marriage or in your everything which you do.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona watu wanapotea, jua ya kwamba ameelekezwa vibaya.
When you see people they are get lost, know that he has sent bad.
Ukiona mtu anakuwa anavuta bangi, jua ya kwamba ameelekezwa vibaya.
When you see a person get marijuana, know who get got bad.
Ukiona mtu anazini, jua ameelekezwa vibaya.
When you see bad, he has to do bad, know who has get sent bad.
Ukiona mtu anaharibikiwa, jua ameelekezwa vibaya.
When you see a person doing bad,
Ni nani anayekuelekeza?
who has sent you?
Leo kama kuna roho yoyote inayokuelekeza leo, leo itaondolewa ndani yako.
Today, if there is a heart which sent you today, it will be removed inside on you.
Kama ni mizimu itaondolewa ndani yako.
If there goes, they remove inside on you.
Kama ni majini itaondolewa ndani mwako.
If there is ghost, they remove everything which receive you.
Chochote kinachokupelekesha kitaondolewa ndani yako. Haleluya.
Hallelujah.
Sema amina.
Say amen.
Ndio maana mimi nimekuja na maelekezo ya Mungu juu ya maisha yako.
That's why me, I came at the center of God in your life.
Nimekuja na maelekezo ya Mungu juu ya ndoa yako.
I came the saint on your marriage.
Nimekuja na maelekezo ya Mungu juu ya maisha yako.
I came on saint of God in your life.
Nimekuja na maelekezo ya Mungu juu ya mafanikio yako.
I came on the saint of God in your life.
Nimekuja na maelekezo ya Mungu juu ya ukombozi wa maisha yako.
I came the saint of God on your life, of your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
In the name of Jesus.
Japokuwa umeelekezwa sana na watu, lakini leo kuna sauti ya Bwana, kuna sauti ya mwanaume, kuna sauti ya Yesu.
Even if you have been sent of many people, but today there is the voice of Jesus. There is the sense of human. There is sense of Jesus.
Haleluya, ambayo itakuelekeza mahali sahihi.
Amen. Which has told a good place.
Biblia inasema kwamba Yesu Kristo ni njia, kweli na uzima.
A Bible says that Jesus Christ, the life, truth, and the life, the road, truth, and the right, the road, truth of the right, truth is in the Jesus Christ, the right life of Jesus, the right place to take you to Jesus, right is in Jesus.
Njia, kweli na uzima. Njia, kweli na uzima. Ukweli upo katika Yesu. Ukweli wa maisha upo katika Yesu. Njia itakayokupeleka wokovuni upo katika Yesu. Uzima upo katika Yesu. Vitu ambavyo watu wanasumbukia vipo katika Yesu.
Things which people that are disposed is on Jesus Christ.
Mtu asikuelekeze, mtu asikudanganye.
People not sent you, and people not lying you.
Ambatana na Yesu Kristo.
Follow Jesus Christ.
Leo atakufikisha mahala sahihi.
Today will fail you on the good place.
Atakufikisha mahala sahihi.
Will take you on good People who Jesus, all the
Walioambatana na Yesu wote walifika, wote.